Ni wasaa mwingine tena tunakutana hapa hapa katika kilinge pendwa cha simulizi. Karibu ndugu msikilizaji katika chaneli yetu ya Simulizi Club, uburudike na kujifunza pia. Unaweza kutupata Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hili la Simulizi Club. Ni Taji la Maumivu, leo tukiwa sehemu ya 3. Kijana Isaac John, mtoto pekee anayetoka katika familia ya kifukara, anapoteza wazazi wake walioungulia ndani ya nyumba. Diwani wa kata ile ambaye pia ni jirani yake na msababishi wa vifo vile, Mzee Alex, anabeba jukumu la kumlea mtoto yule. Hata hivyo, yeye na familia yake wanamtesa mtoto huyo pasina huruma. Je, ni nini kitaendelea katika maisha ya kijana huyo? Ungana nami Rahima Musa katika riwaya hii pendwa itakayokuhuzunisha na kuburudisha pia. Sehemu iliyopita tuliishia Mzee Alex akimtandika mtoto Isaac. Tuendelee. Hivi wewe shetani, mtoto haramu, mzimu wa baba yako au huyo mzimu maraya wa mama yako ananisaidia kulipia luku? Ananisaidia kulipia luku ikiisha ndio utumie umeme mpaka sasa? Isaac alishtushwa na sauti kali alipotupa macho mbele yake. Alisimama Mzee Alex akiwa na taulo na sengredi mkononi, akiwa kashika mkanda, akimwangalia kwa hasira. Wasiwasi ukamvaa Isaac, meno yakaanza kugongana, machozi yakaanza kumchuruzika. Ni muda mchache tu mama mwenye nyumba alimpiga, na sasa baba naye. Isaac alihisi Mungu amemtenga. Akanyanyuka kwenye kiti na kuanza kurudi nyuma taratibu, ila hakufika mbali. Kitu kizito kikatua katika kichwa chake. Maskini Isaac akaachia yowe kabla kitu kile akijatua tena kichwani, awamu hii kikitoka na nyama. Damu zilianza kuchuruzika kichwani, ila mzee yule hakujali jambo lile pasina huruma. Akaendelea kumchapa tena kwa kutumia bakoli la chuma lililokuwepo katika mkanda ule. Shh! Nyamaza! Sitaki nisikie sauti yako usiku huu, au nikuongezee? Mzee yule pasina uso wa huruma alifoka, ikamlazimu Isaac anyamaze kusudi asiendelee kuchapwa. Unajifanya na uchungu wa kusoma, basi si ungepata yote katika mitihani yako? Mzee yule akazidi kuongea, safari hii akisogelea daftari lile pale mezani na kulishika. Bado Isaac alilia taratibu kwa kigugumizi. Mzee Isaac alilikagua kidogo na ghafla akaanza kulichanachana kwa hasira alizokuwa nazo na chuki juu ya mtoto huyu. Nione sasa utasoma nini? Shh! Nimesema nyamaza. Kwanza nenda kalale. Isaac kwa unyonge akaelekea chumbani kwake kulala. Hata alipofika chumbani aliendelea kulia kwa maumivu makali alokumbana nayo. Damu bado zilimchuruzika kichwani. Mpaka inafika saa 10 za usiku bado hakupata hata lepe la usingizi kwa maumivu makali ya vidonda alivyokuwa navyo. Saa 11 kasoro usingizi ulimnyemelea na hatimaye akaupata. Ila alilala dakika 10 tu, na saa 11:03 Bi Neema aliamka Alishangaa kumkuta Isaac bado hajaamka. Alipoelekea chumbani kwake, alimkuta kajiinamia, kichwa kaweka kwenye magoti. Mama yule akasonya na kutoka. Aliporejea alikuwa na beseni lililojaa maji tena ya baridi. Pasina huruma, pasina kujua kuwa yule ni kama mtoto wake. Akainyanyua ile ndoo na kumwagia maji yote. Bila kujua kwa kitendo kile ni lazima yule kijana angepata homa. Maskini Isaac alishtuka. Hivi wewe kikaragosi, umekuja hapa kulala au kufanya kazi? Nilikwambia muda wa kuamka ni saa ngapi? Saa 11 kamili, Isaac alijibu huku akitetemeka kwa baridi. Ehe, na sasa hivi ni saa ngapi? Mama yule mwenye roho mbaya alizidi kumuuliza, akiwasha taa yake ya sola na kumlikia saa iliyokuwa ukutani. Saa alowekewa makusudi kusudi ajue muda wa kuamka, saa ilomshtua kwa alamu pindi ikifika mida hiyo ya saa 11 kamili. Nisamehe mama. Ishia hapo hapo. Mimi si mama yako wala huwezi kuwa na mama kama mimi. Kama unataka kuniita mama, kamfufue mama yako kule makaburini ndo muite mama. Haya, bila kupoteza muda, anza kazi mara moja. Na hutoenda shule mpaka ukamilishe kazi zote. Wala Isaac hakuwa mbishi, akaanza kazi akifua makapeti ya chini tena ya sufi, magumu na mazito. Alipomaliza alideki akaosha vyombo. Mpaka saa 2 ndipo alipomaliza. Alikuwa na maumivu makali ya kichwa, ila ugonjwa wake ule, kilio chake kile, angemwasilishia nani? Naam, wahenga waliponena kuwa yatima adeki hawakukosea. Isaac akajizoazoa tayari kuelekea shuleni. Akiwa amechelewa, alikimbia na alipofika aliwekwa kwenye kundi la wachelewaji, ambapo alichapwa na kuruhusiwa kuingia darasani. Mwalimu wa somo la hisabati akaingia. Huyu alitambulika kwa ukali na aliingia na rundo la fimbo aina ya mwanzi. Wanafunzi wote wakaanza kutetemeka. Alipoingia tu akaanza kuwachapa fimbo tatu tatu kila mwanafunzi kwa sababu ya kelele. All right, students. Jana niliacha homework. Kama unajua hujafanya, pita mbele. Na kila mmoja aweke daftari juu niweze kupitia na kusahihisha. Wanafunzi wote wa darasa lile wakashika mabegi yao na kuanza kutoa madaftari. Hapakuwa na ambaye hakufanya kazi ile. Hivyo hata Isaac aliona aibu kutoka mwenyewe. Akakausha pale pale katika siti yake, meno yakigongana kwa hofu ya woga. Okay. All right. Wote I think mmefanya kazi niliyoiacha. It's good. Kusanya daftari ziletwe mbele yangu. Viongozi wa darasa Monta na Montres wakafanya kazi yao, wakazikusanya na kuziwasilisha kwa mwalimu daftari zile. Mwalimu Hitler kama walivyomuita wao, akazihesabu na alipohitimisha akahesabu wanafunzi na kukunja sura. Ni nani ambaye hajakusanya daftari yake hapa? Akauliza kwa ukali akiwaonyeshea fimbo wanafunzi. Kimya. Maskini mtoto Isaac, kumbukumbu zake zikarudi jana yake wakati baba yake mlezi Mzee Alex akichanachana daftari yake. Machozi yakaanza kumlengalenga. Leo hii angemweleza nini Hitler alovimba kwa hasira hapo mbele ya darasa? Mbona kitimtimu? Nyumbani matatizo, shuleni matatizo. Hivi kweli Mungu yupo? Na kama yupo, kamuumba yeye kuja kuteseka? Analalia fimbo, anaamkia fimbo. Na Mungu kweli anaangalia? Kwa nini kawachukua wazazi wake tena katika mateso ya moto? Isaac akajikuta akizama katika lindi la mawazo na kutosikia chochote Hitler alichokuwa akiongea. Hitler yeye alikuwa akiita mwanafunzi mmoja mmoja na kumwamuru apite mbele, ambapo aliweka daftari lake pembeni na kuendelea na mwingine. Hatimaye akamaliza wote. Macho yake makali akamtumbulia yule alobaki. Naam, ni Isaac. Ticha akaachia kicheko. Alright, student hujachapu unalia. Akamsogelea fimbo akainyanyua juu, ikatua begani kwa mtoto yule alokuwa mbali kimawazo. Lipo wapi daftari lako? Ticha Hitler akamuuliza kwa ukali. Isaac alishtuka, akaanza kumumunya maneno akiwa hajui aongee neno gani. Haya, pita mbele. Adhabu utapata mara tatu ya kunisumbua, kutofanya kazi na kutokuja na daftari. Kashike masikio mbele, ingiza mikono katikati ya miguu ndo ushike masikio. Hivi matatizo aliumbiwa binadamu? Na binadamu mwenyewe ndo mimi pekee? Isaac akupata jibu, akaenda kushika masikio. Kipindi kizima cha mwalimu yule, mara kadhaa akimchapa fimbo za mgongoni pindi alipolegalega. Alipomaliza kipindi akamwambia ile ni adhabu ya usumbufu. Akamwomba alale chini ampe adhabu ya kutoandika kazi yake. Akamchapa fimbo 5 za matako mbele ya wanafunzi wote, fimbo zilizoingia barabara. Kisha akamwambia aongoze ofisini, akampe adhabu ya mwisho, adhabu ya kupoteza daftari. Isaac akaongoza huku akiendelea kutetemeka. Ofisini sasa, kama kawaida ya walimu vijembe. Mchafu yeye, eti mtoto wa diwani, mchelewaji yeye. Hakika walimchambua. Mwisho akawaambia akamuite mzazi. Isaac alishtuka. Akamlete mzazi? Si ndo atakuja kuuawa hapo shuleni? Hakuruhusiwa kurudi darasani mpaka mzazi wake aje. Je, amlete baba au mama? Kwake wote wabaya. Wazazi wangu wangekuwepo ningewaleta, maskini. Sasa nitamleta nani? Wai, mi matatizo kwangu tu. Maskini Isaac akawaza, akaona bora aelekee makaburini kwa wazazi wake. Alipofika alianza kulia kwa uchungu, akiwalilia wazazi wake. Kwa nini mmeondoka wazazi wangu na kuniacha katika mateso makubwa namna hii? Dunia yote imenielemea, kula kwangu tabu, masomo yangu ya tabu, kupigwa kwangu ni sehemu ya maisha yangu. Mngekuwa wazazi wangu nisingeteseka hivi mimi. Leo hii naambiwa nikawaite wazazi wangu. Ningekupeleka mama, ungenitetea nisichapwe.
Kwa mapenzi mazito uliyokuwa nayo juu yangu. Ningekupeleka baba, ungenitetea mwanao. Sasa nitampeleka nani mimi? Wale wataniua wazazi wangu. Kwa nini mmeenda? Isaac dongo lilimkaba kooni, akashindwa kujizuia, akaachia kilio. Aliwalilia wazazi wake. Kwa mbali alihisi giza, kizunguzungu kikali kikamshika, na ghafla akaporomoka chini, tena akidondokea kaburi lililo pembeni ya makaburi ya wazazi wake lililotengenezwa vizuri, akatulia tuli. Machozi yalimchuruzika, hakujijua ni kwa muda gani alilala pale, na ile hali ya kuzimiazimia kila mara ilimtisha, ikamwongezea msongo wa mawazo katika fikra zake, akihofia hali yake. Akajinyanyua pale chini na kuyaangalia makaburi ya wazazi wake kwa uchungu moyoni mwake, akijua fika ndani yake ndipo alipo wazazi ambao ndio lilikuwa kimbilio lake. Alitamani naye hata angekufa apumzike akaungane nao, ila hilo alikuwezekana kwa wakati ule. Akageuka na kuanza kuondoka taratibu, maskini mtoto yule, akigeuka nyuma kila mara, yamkini akitegemea labda wazazi wake wangefufuka akawaona na kuwafikishia kilio chake, ila hapakuwa na mabadiliko ya aina yoyote. Akazidi kusonga kutoka eneo lile la makaburi. Aliamua kurudi nyumbani na kitakachotokea na kitokee. Hakuwa na pa kukimbilia, ilikuwa ni lazima arudi akamweleze ukweli mama, atakachomfanya na amfanye tu. Tayari Isaac alishajikatia tamaa. Kama ni kuchapwa, alijua hata angefanya nini. Kwa wanavyomchukia ni lazima angechapwa, kwani shuleni asingepokelewa pasina kwenda na mzazi. Hivyo ilikuwa ni lazima kusema ukweli, itakalotokea litokee, kusudi apate amani ya moyo. Binei alishtuka kumwona Isaac akirejea nyumbani mapema kutoka shuleni. Kwa namna yoyote ile, kwa mtazamo wake, alijua lazima kijana yule kuna kosa atakuwa amefanya. Haya, kuna nini tena huko shuleni? Mbona umewahi kutoka? Bi Neema aliulizwa kwa nyodo iliyochanganyikana na mshangao wa waziwazi. Nimerudishwa nimlete mzazi. Eti unasema umerudishwa? Eti umpeleke mzazi. Haya, ni kosa gani ulilolifanya huko hata ambao umpeleke mzazi? Bi Neema aliuliza kwa hasira akinyanyuka katika kochi alilokuwa amekaa akitazama TV na kumsogelea Isaac ambaye hakuonesha kufanya juhudi zozote za kumkwepa ujio wa dada yule. Paa! Kibao kikali kikatua katika shavu la mtoto yule mpaka kuacha alama za mkono. Pindi alipotoa ladha ya mate kwa kibao kile yakabadilika na kuwa matamu matamu. Nyota nyota zikazagaa mbele ya macho yake, na sikio la upande ule kilipotua kibao likaziba kwa muda. Zii! Sinakuuliza wewe. Alisikia sauti hiyo kwa mbali tena kupitia katika sikio la upande ambao akupigwa. Machozi yakaanza kumchuruzika. Mpumbavu mkubwa, wewe unalia hujapigwa? Unatuletea uchuda katika nyumba yetu. Akamdaka na kumvutia kwake, akaanza kumfinya. Haya, nieleze ulichokifanya shule. Nisamee mama. Sema umefanya nini huko shuleni? Bi Neema aliendelea kumuuliza huku akiendelea kumfinya kwa ukucha wake mrefu aliokuwa akiufuga na kutoka na nyama pale alipofinya. Sema! Sema! Nakwambia sema umefanya nini huko shuleni, la sivyo leo nitakuua. Nisamehe mama.
Sijaandika wala kukusanya kazi na daftari nimepoteza. Hapo ikawa kama Isaac kakiamsha kichaa cha mama yake mlezi yule mwenye roho mbaya. Alimshika mkono akamvuta, akamzungusha. Alipomwachia Isaac alienda chini akapigiza kichwa, naye akamsogelea na kumvua mkanda alokuwa ameuvaa akaugeuza upande wa bakoli na kuanza kumchapa nao. Umesikia hela tunanunulia madaftari tunapewa na mizimu ya wazazi wako, sio? Mtoto mpumbavu wewe, na leo utanitambua. Pa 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 pa. Nisamehe mama, sitorudia. Binei aliendelea kumchapa pasi na huruma mtoto yule. Utadhani hajazaa au hajui uchungu wa mwana. Mtoto wa mwenzako ni wako, mpende kama umpendavyo mtoto wako, ndivyo Mungu atakavyokupenda. Unavyomnyanyasa mtoto wa mwenzako kisa hujamzaa, jua hata Mungu anachukia. Je, unapata faida gani kwa kumtesa ama kumchukia? Binei ni kama akusikia kilio cha mtoto yule, akazidi kumwadhibu mtoto wa mwenzake. Akazidi kumwadhibu mtoto wa mwenzako ni wako. Kauli hii haikuwa na maana kwa dada yule ambaye ilikuwa ni kama hajazaa au hakujua uchungu wa mwana. Je, mwanamke ni mtu mwenye huruma sana? Kwa maana mama huyu angepingana na kauli hii. Wanawake wa design hii wapo, si kwamba hawapo. Tujirekebisheni. Dunia inazunguka, miaka inaenda, mambo yanabadilika. Yule unayemdharau kuna leo na kesho, ujui anaweza kukusaidia wakati gani. Ujue baadaye atakuja kuwa nani katika taifa hili, hata kama ni mbumbumbu, kila mtu na riziki zake. Baada ya kumchapa na kurizika, akajiandaa kumpeleka shuleni. Huko nako akiwa amepania kumwadhibu ipasavyo. Bi Neema alimchukia Isaac kupitiliza. Huzuni ilitawala moyoni mwake. Meno mdomoni yaligongana kwa kutetemeka. Uoga, kichwa kilimuuma kwa kulia. Kila mara na mawazo ya muda mrefu angeishi maisha ya yale mpaka lini? Mateso yale hitimisho lake ni nini? Kila siku kwake tu. Walifika shuleni, Isaac akamuongoza mzazi wake mpaka ofisi ya mwalimu, ambapo baada ya kumuona maneno yalianza, wakieleza jinsi mtoto yule anavyochelewa kuja shuleni, tena anakuja mchafu hafanyi kazi. Nimemshinda huyu mtoto walimu, nanyi nisaidieni. Kila mara huwa namwamsha mapema saa 12 anaamka, ila akishavaa nguo za shule huwa anarudi kulala. Bi Neema akaanza kuongopa kitendo kilichomfanya Isaac aanze kulia. Hakuna uchungu mbaya kama wa kusingiziwa kitu ambacho hujafanya. Moyo ulimuuma. Yule mama ndiye ambaye alimpa kazi asubuhi na kupeleka achelewe shuleni. Leo hii anageuza mambo. Isaac akaonekana mtukutu. Mama huyu tuachie sisi, hawezi tushinda, na leo fimbo tutakazompa ni lazima tumwachie kilema cha maisha. Mwalimu Hitler aliongea akigawa fimbo mbili mbili kwa walimu wale ofisini pale. Walikuwa walimu 11. Naomba na mimi mwalimu nimwanzie, mama yake akasema. Hitler akampa fimbo mwanamke yule mwenye roho mbaya. Je, unadhani ni nini kiliendelea? Usikose kesho katika chaneli hii ya Simulizi Club, Kato la Burudani. Alamsiki.